Lakini pia ni msimamizi wa mradi huu wa Sinai pamoja na London. Kama tunavyofahamu, utekelezaji wa mradi huu umeanza tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu 2025 na utekelezaji wake ni wa siku 365. Kwa hiyo tunategemea mpaka mwakani mwaka 2026 mwanzoni mradi huu umefanyaje, umekamilika kwa 100%. Kwa hiyo katika mradi wetu huu tuna sehemu mbili. Kwanza ni hapa tulipo Sinai na Mang'ua, lakini pia tuna eneo pia la London pale. Kwa hiyo kwa leo hapa tumekuja kukabidhi mabomba haya ambayo yamenunuliwa na mkandarasi anayetekeleza mradi huu, Estate Contractors Limited, kampuni ambayo inatokea Dodoma. Nafikiri kwa ambao tuko eneo hili tumeona kuna shughuli ameanza kuzifanya kwa sasa. Kwanza ameanza na ujenzi wa tenki pale juu, yupo katika hatua ya uchimbaji msingi, yani ametafuta level ile ya tenki na sasa anaenda kuchimba msingi ili ujenzi wa tenki uanze. Pia nichukue wasaa hii kuwaomba tuwe walinzi wa miundombinu. Leo hii gari zinaleta mabomba hapa, basi kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Kumbuka, unapoiba bomba moja leo umesababisha lile bomba lisifike kwa mama yetu pale anaishi sehemu fulani, umeshazuia. Yani kile kipande kifupi nitashindwa kwa kufikisha bomba, nitakwambia mliiba nini bomba lile, bomba liloiba yule ndio hilo litakuwa lifike kwako. Kwa hiyo kila mtu awe na uchungu na kuona thamani ya kitu hiki ambacho tunaenda kukifanya. Kwa hiyo mimi niwatie moyo, niwaahidi kwamba mkandarasi yupo tayari kufanya kazi hii, yuko tayari kwa 100%.
Diwani wa kata ya Lilambo, manispaa ya Songea, tunayo furaha kubwa kuupokea huu mradi. Unagharimu karibu bilioni 1.5, lakini vile vile tunatoa tena shukrani za dhati kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa usimamizi mzuri wa sera na ilani iliyo bora.
Sana swali lilikuwa ni la muda mrefu, tunatua ndoo akina mama kichwani. Tunashukuru serikali yetu ya wilaya, mkurugenzi na uongozi wake wote na serikali kwa ujumla, na tunashukuru ndugu zetu hawa wa SOUWASA kwa kutekeleza huu mradi.
Antoni Gama, kijiji cha Sinai, kata ya Lilambo. La kwanza tunashukuru sana. Awamu ya kwanza tulipata maelekezo lakini bila kuona. Leo tunaona kwa macho. Sisi wazee tulikuwa tunalala bila kuoga, bila kufua. Asante Mama Samia kwa kutuletea maji.